Na proceedings.
Asante, asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala. Kitu ya kwanza mimi nataka kushukuru Babu Owino kwa kuweza kushikilia kijana yetu.
Governor!
Kitu ya pili nataka kushukuru Titus ule lawyer ambaye amekuja. Ya tatu nataka kushukuru James Akri Orengo kwa kusimama na.
Hey, party leader! Party leader.
But I want to tell William Ruto this one. We are not going to allow you to bring Ebola in our country. In America, President of America Trump amekataa, amesema hatakubali mtu wa Ebola kuingia kwa nchi yake ya Amerika. Wewe nakuaje wewe unakubali watu ambao wanagonjeka Ebola ati unakuja kuwafanyia quarantine hapa Kenya?
Tunawapeleka Kware.
I want to tell President Ruto, don't do business with Kenyans. You want to kill more than 500,000 Kenyans because of money. You cannot bring Ebola in our country. Yoweri Kaguta Museveni amefunga mpaka ya DRC na Uganda sababu ana protect wananchi wake.
Watu wake.
Wewe nakuaje ati wewe unapenda pesa sana kuliko Wakenya? Wewe unataka kutufanyia biashara and we will not allow you. Kama utaenda hiyo njia, I want to call all Kenyans that this is the time we are going to picket until this man goes home. Because when we allow President Ruto to bring people who have Ebola in our country, many Kenyans will die with that disease. Many Kenyans. Huyu jamaa ako biashara na ako biashara na Aden Duale. Amerika imempea pesa atuwasafirishe watu wa Ebola hapa ili Wakenya wakufe. Sisi Wakenya hatutakubalia kwa vyovyote vile sisi tukufe ati wewe kwanza wewe unarandaranda sana. Huyu William anarandaranda sana, mara sijui ako Amerika, mara sijui ako DRC. Mimi nakwambia rais, Ebola ikikupata usikanyage hapa, enda ukufie mbali. Mimi nakwambia ukweli. So I want to tell the president this one, please, please, your interest is to protect Kenyans, not to harm them. Don't harm us because of money. Make sure you protect Kenyans so that watoto wetu pia wakuwe na future. Sisi hatutakufa sababu yake. Na mimi ninawaambia mtu atawaokoa ni Fred Okengo Matiang'i. Huyo ndio rais.
Thank you, Mheshimiwa Speaker. I go by the name Felix Owino from Homa Bay County. So I begin. Mheshimiwa Speaker, we need to have leaders that respect the common mwananchi. So whatever Karen Nyamu did to one of us here is something that is uncalled for. Ni kitu ambayo hatutakubali. Sisi ni walalahoi hapa. Ndugu yetu amejikakamua akafungua kibiashara chake. Wewe unakusanya watu wako, mnaenda pale mnakula, alafu bila mlipi. Hiyo bili mnaachia nani? Pesa kidogo ambayo sisi tunaweza jikimu nayo, rais naye anachukua kama ushuru. Nani atatusaidia? Ndiposa tukisema William Samoei Ruto na watu wake ni one term, we are not just talking. Hizi ni vitu ambazo tuna feel sisi kama wananchi. Hapo tumemaliza. Karen Nyamu has proven to be someone that cannot be trusted. Na hata kijiji, wacha kaunti nzima. You are proving kukuwa mtu ambaye ni mnyanyasaji, ambaye hajali maslahi ya watu ambao wako chini. Tunaruka kwa Rais Ruto. Tukisema one term ni mambo kama haya. Slogan ya president ya America ni MAGA, Make America Great Again. William Samoei Ruto yake ilikuwa ni bottom up. Other president put their country first. Wewe unaweka nchi yako last, umeweka pesa mbele. Hatutakubali kitu kama hiyo, hatutakubali kitu kama hiyo. Na wacha nimshukuru Maulana Mwenyezi Mungu, kama ungetuwekea Rais Ruto wakati wa corona, sijui Wakenya wangapi wangepoteza maisha, sijui ni Wakenya wangapi wangepoteza maisha. Kama haya ndio tunayasikia. Wewe watu wanafunga boda kwa sababu ya Ebola. America is more than 10 times bigger than Kenya. Kwani hawezi establish tu quarantine facility mahali fulani huko America? Lazima wakuje wajifinyilie na sisi hapa Kenya.
We already have a failed health system. Bado unataka kutuongezea burden. Hata malaria sahii kutibu ni shida hapa Kenya. Sasa ukituongezea Ebola itakuwaje? Kwa hiyo Kenyans, this is the time to unite against this impunitive government. And after 2027, for now, venye tumeambiwa hapa, we will be very lenient with you, but we will not keep quiet. Tutakuwa lenient but we will not keep quiet. But come 2027, Mheshimiwa Ruto and your cronies, hii serikali ya marafiki, hii serikali badhilifu, serikali ambayo inapora mali ya umma, serikali ya wafanyabiashara sio viongozi, hii serikali tutaipeleka nyumbani kwa njia yoyote ile, iwe ni kwa barabara, na kwanza tutaanza kwenye kura. Kwa hiyo ombi langu kwa kijana yote ambaye ako hapa na hujajiandikisha kama mpiga kura, your future is at stake, bado haijafungwa. Unaweza enda kwa offices za IEBC, jiandikishe kama mpiga kura, kwa sababu we cannot afford another 5 years of whatever we are seeing. We want a president ambaye ameweka nchi yetu mbele. Asante.
Doza.
Walter hajaongea mambo ya kuendorse hiyo anaita press.
Yeah. Hiyo ni ya majani. Sawa. 2 minutes.
Hiyo anaita press, speaker. Hiyo sio
Sawa. Okay.
kama ana endorse Ruto ni
Sawa.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina mimi naitwa Raimi King, the grassroots president of all these 47 counties. Nikisimama hapa nimefurahia na kufurahia gaya zaidi. Jana tuliona yale mchipuko imekuwa for the past 2 to 3 days. Mmoja wetu alishikwa hapa. Mimi kama grassroots commander nilipiga hadi simu State House to the PA of Ruto Malel. Nyamaza boss, nyamaza boss, nyamaza boss. Wewe acha kupiga huko kwa hii simu. Nikapiga simu kwa OCPD Buruburu, nikapiga simu kwa OCPD wa Kayole John Walker, na nikaomba kijana wetu akuwe safe. So kwa hivyo nimefurahia sana kama kijana wetu ameletwa wa serikali wetu, nashukuru kabisa kwa kusimama na sisi na tukaona. Nikienda kwa mada Mr. Speaker, hii mada ya Ebola. Saa hizi nasikiza watu wengi wanapinga serikali zaidi tena mengi. Mara ati hiyo ni mswada ambapo imeletwa na Dr. William Samoei Ruto. Nataka kukana na nikane na nikane kabisa. Wakenya tusikuange watu wa kupinga kila kitu. Hata nyanya ikianguka kwa sufuria, Ruto. Mtoto wako akienda kunyamba, Ruto. Yaani ukikosa unga, Ruto. Ruto kila kitu, left, right and center.
Exact.
And that's why your life is stagnated like this. Let us at times tuchukue wale watu wenye wanaweza support na wale watu wako na wide brain.
Critical thinkers. Yeah. Exact.
We need people who think tank. We need people who think out of the box. Not people that are sojourn in one place. Unapinga pinga, unapinganga nani? Na nikiongea hapa nilipiga simu State House, unapinga. We unaongea kwa simu yangu? Unakuwa kwa simu yangu nikipiga simu.
Two term.
I call even Malel nikiconfirm na yule mtoto mwenye kijana mwenye aliruka kwa stage.
Yeah.
Akaniambia leo, akaniambia Raimi King ambia hao watu wazi, yule kijana alipewa kazi ya airport. Wapi makofi ya president?
Yeah. Kabisa bana.
Na bado napata wengine wanakanga hapa, wengine wanakanga hapa, watu wanapinga pinga ati Ruto aliadapt huyo kijana.
Ruto two term. Kabisa mazee. Siasa duni zile za kuchafuliana majina.
Siasa duni zaidi. Nilikuwa safe na mimi nilikuwa happy, Mr. Speaker. Jana nilikuwa najua Evans ako safe.
Exact.
Through my phone I can show you, unaweza chukua simu onyesha kwa kamera. Nilisha confirmiwa Evans is safe.
Yeah.
Na is going to come safe. Nyinyi mnapinga hapo na hamuna network kwa hizi ofisi kubwa.
Watuulize sisi wenye serikali.
Nataka kusema Dr. William Samoei Ruto kumtoa itakuwa wet dream.
Long term.
Kumtoa Ruto ni kama kumtoa mamba majini.
Long term and a forever term.
Kumtoa Ruto tafadhali. We. Asante Mr. Speaker.
Forever term.
Nataka ni protect Mr. Speaker.
Yeah.
Kumtoa Ruto ni kama kufunga punda miguu miwili na kamba. Na nataka kukuambia tafadhali kijana, kama umetumwa hapa niwezi ongea kwa kamera, tafadhali nataka discipline. Nataka kusema Dr. William Samoei Ruto, we are just fine, we are just okay, and Kenya is on the right track. Tuende tu hivyo hivyo mpaka tuende.
Two term. Two term. Siku zote. Acha niseme kitu.